Ya subscribe iliyoko chini ya video hii. Asante.
Mpenzi mtazamaji wa Bongo One Media, karibu tena katika dawati letu la michezo, tukizidi kukuangazia habari ambazo zimejiri ndani lakini pia na nje ya Tanzania. Tunafahamu kwamba ndani ya viunga vya Young African mchezaji Heritier Ebenezer Makambo kwa sasa yuko nje ya dimba mara baada ya kupata majeraha ambayo yanamfanya akae nje ya uwanja takriban miezi miwili, lakini ni miongoni mwa wachezaji ambao walikuwa wanafikiriwa au wanafikirika kutemwa ndani ya timu ya Yanga, hasa kipindi hiki cha dirisha dogo la usajili kinachoanza tarehe 15 ya mwezi huu Disemba 2022 kuelekea msimu mpya, kuelekea ungo ya pili ya msimu huu 2022 2023. Sasa taarifa zilizopo ni kwamba aliyekuwa manager wa timu ya Young African hasa kwa upande wa vijana, Papa Mwinyi Zahera anafikiria kumuondoa mchezaji huyu kikosini kisha kumsajili huko alikoelekea. Mwinyi Zahera amejiunga na timu ya Polisi Tanzania inayoshiriki ligi kuu ya NBC Tanzania. Sasa anayo nafasi kubwa ya ushawishi ambayo amepanga kufanya hivyo, kama ambavyo nakwambia, kumchomoa kikosini Heritier Ebenezer Makambo Makambovic kujiunga na timu ya Polisi Tanzania. Nitaomba unisikilize kwa habari hii ili uweze kujua ni kipi kinaendelea. Lakini pia kama ndo kwa mara ya kwanza unajiunga na YouTube channel yetu, hakikisha umebonyeza button nyekundu iliyoko chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele ili wa kwanza kupata habari na taarifa zote ambazo zinajiri ndani na nje ya Tanzania. Taarifa kamili kuhusiana na Makambo kujiunga na Polisi Tanzania iko kama ifuatavyo. Mwinyi Zahera amchomoa Makambo Yanga. Mwinyi Zahera amchomoa Makambo Yanga. Kocha Mwinyi Zahera aliyewahi kuinoa Yanga na baada ya kutua Polisi Tanzania hivi karibuni, katika kazi aliyopewa ni kuleta majembe ya kuinusuru timu hiyo kwenye duru la pili, na tayari ameshapendekeza jina mojawapo ambalo ni la Heritier Ebenezer Makambo wa Yanga. Makambo hadi sasa yupo kwa DR Congo alipoenda kwa matatizo ya kifamilia, lakini tayari yupo kwenye rada za Zahera aliyemsajili wakati akiwa Yanga kabla ya kuuzwa na Horoya ya Guinea. Chanzo cha kuaminika kutoka ndani ya uongozi wa polisi kimesema kuwa wamefanya makubaliano na mabosi wa Yanga ili waachie mshambuliaji huyo. Inaelezwa kuwa Zahera amewahakikishia polisi wakimchukua Makambo akaungana na kina Vitalis Mayanga na wenzao waliopo katika kikosini atafanya makubwa, kwani anajua namna ya kumtumia kama alivyofanya alipokuwa naye Yanga. Nikukumbushe tu kwa ufupi, Heritier Ebenezer Makambo alikuwa na Yanga msimu 2018 2019 na alifanikiwa kufunga idadi ya mabao 19 ambayo hadi sasa hakuna mchezaji wa Yanga ameifikia kufikia idadi hiyo ya mabao katika ligi kuu. Baada ya hapo, Heritier Ebenezer Makambo alijiunga na Horoya AC ya nchini Guinea kisha akarejea ndani ya Yanga. Kurejea kwake Yanga amemkuta Fiston Kalala Mayele ambaye amekuwa mshambuliaji anayetumainiwa zaidi na mashabiki na timu ya Yanga kwa ujumla, ambaye ameaminiwa zaidi na kocha Nasreddine Nabi, na hiki kikamfanya awe anatokea bench na kukosa nafasi kabisa katika kikosi cha kwanza cha Yanga, na sasa anasumbuliwa na majeraha. Lakini Mwinyi Zahera amefikiria zaidi kumvuta aende upande wa Polisi Tanzania, ambapo ameona atakuwa na msaada na anajua ni namna gani anaweza kumtumia, na ambapo amesema atashirikiana na wengine waliopo hapo kama kina Vitalis Mayanga na wengineo. Heritier Ebenezer Makambo kuachana na Yanga kwa kipindi hiki na kujiunga na Polisi Tanzania, unahisi Yanga watakuwa na pengo? Na je, Polisi Tanzania watakuwa na faida kumtumia Makambo? Ni hayo tu, na huu ndio usajili wa dirisha dogo. Asante.